Hivi mama, kwa nini watu tunakufa mapema siku hizi?
Watu wa zamani walikuwa wakiishi miaka mingi kwa sababu walikuwa wamchukizi Mungu. Siku hizi mna masambi, mna masambi, mna masambi kabisa.
Hey, kumbe.
Mtakuchache kumpendezesha Mungu asiwaue bado mapema. Ndio maana kina Adamu aliishi miaka 900 na kina Ibrahimu nao wengine.
Adamu alikaa miaka 930 na kuna huyo mmoja jina lake limenipotea, alikaa miaka 950. Noa akakaa miaka mia tisa kama 40 sikosei.
Umeelewa? Ninakueleza mambo usikilize. Sasa wewe unaleta mambo ya kichinga, unataka nini?
Ushaanza sasa mambo yako Watu tumeanza kuongea vizuri hapo, tushabadilika.
Wewe ni lichinga kabisa. Saizi nakwambia nenda ukachunge ng'ombe, utaki kwenda kuchunga ng'ombe, unaleta mambo eti redievo atakucha kuona unachunga ng'ombe, una akili.
Sasa kwa hiyo tukitaka kuishi miaka mingi tunafanyaje?
Kwa hiyo ukitaka kuishi miaka mingi ya ziada, heshimu msasi yoyote utakayemuona, sio mimi tu mama yako, yoyote umuishi.
Maana dunia sasa hivi kufikisha tu hata 80 au 70. Lakini sasa hivi ukiangalia wanawake wanaishi miaka mingi kuliko wanaume
kwa sababu wanaheshimu wazazi. Vijana wengi wa siku hizi hamheshimu wazazi kama wewe Liotai. Hauheshimu kabisa mzazi. Unakuwa na matabia ya kichinga kabisa. Ukiwa unamjua Mungu, ukaheshimu baba na mama, unapata miaka mingi na heri dunia. Siku hizi vijana mkitoka kijijini mkaenda mjini, mnasahau wazazi, mnasahau Mungu, msipe mkiwa na miaka midogo kwani.
Kwa hiyo mama, ndio kusema watu wengi wanaokufa wakiwa chini ya miaka 70 hawajaheshimu baba na mama.
Kumbe siri hata zile familia ambazo kila mtoto anasaliwa na sahani yake. Kwa hiyo mtoto anaposaliwa na sahani yake, utakuta baba anachukua ile pesa, anachukua yeye ameipata kwa nguvu zake. Pesa anaenda kuharibu na mawara. Watoto wanapata shida kwenye nyumba, wanahangaika kula kila kitu. Hivyo Mungu anaweka laana pale katikati, wanakuwa akiwa na miaka michache, mambo hayaendi sawa, shida na mawazo yanawaondoa katika dunia. Lakini ukitaka kuendelea, chali familia, maana kile ulichokipata sio chako peke yako. Unakipata sababu ya watoto. Kila mtoto anasaliwa na sahani yake, na hiyo sahani inapitia kwa msasi wake.
Kumbe.